Sasa nikupe siri moja. Hata kama Mungu alikuumba wewe uwe na uwezo wa kupaa juu sana kama tai, endapo kama utaamua kuishi kama bata au kama kuku wa kawaida, maisha yako yote hutakuja kupaa. Ni kwa sababu gani? Namna kuku alivyotengenezwa wao sio wa kupaa, lakini tai ametengenezwa yeye kufanya nini? Kupaa. Ndivyo ilivyo Mungu alivyokuumba wewe, amekuumba kwa sura yake na mfano wake. Lakini kama utaendelea kuishi kama tu mtu wa kawaida ambaye hutaki kuishi uhalisia wako na ubora wako, uthamani wako, ule Mungu aliyokuumbia ambao umebeba utukufu wake na uwezo wake ndani yako, uwe na uhakika hautakuja kuishi ile asili ya Mungu amekuwekea. Kwa kuna asili Mungu anaitegemea kutoka kwako. Na wewe ukiangalia katika Zaburi nadhani 80 na ngapi, 82, Mungu analalamika, anasema hivi, ninyi ni miungu lakini mtakufa kama wanadamu wa kawaida, mtaangamia kama wanadamu wa kawaida. Maanake Mungu kuna demand anaiweka, anasema kuna asili yangu ndani yako ambayo nataka itoke, ambayo asili ni ya kiungu, lakini unaishi kikawaida. Maanake level na uthamani unaoishi ni wa kawaida, na ndio maana hivyo ulivyo kuna ugumu unauona. Hebu toka kwenye hiyo asili iliyopo, toka kwenye comfort zone, jua kuna kitu cha ziada zaidi ambacho Mungu amekuandalia ili kusudi uweze kuishi maisha ambayo ni extraordinary, yani zaidi ya kawaida.